John Magufuli amesema kuwa hana mamlaka yoyote ya kisheria katika kushawishi utendaji au kushurutisha maamuzi mbalimbali ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, kwa kuwa tume hiyo ipo huru na haipaswi kuingiliwa na mamlaka yoyote. Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Zaituni Mkwama.
Mkutano wa kwanza wa Rais John Magufuli na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo rais ametumia fursa hii adhimu kuelezea mambo mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali yake tangu aingie madarakani takriban siku 100 zilizopita. Katika mkutano huu Rais Magufuli amezungumzia hali ya kisiasa visiwani Zanzibar baada ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar kufuta uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana.
Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, nafikiri ni kifungu namba 112 au 115. Lakini kama ilivyo kawaida kwa tume za uchaguzi zilizo huru duniani, haiwezi kaingiliwa na rais yoyote. Kwa hiyo ZEC ina uhuru wa kuamua mambo yake na haiwezi kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini kama kuna tafasiri yoyote ambayo ni mbaya, ambaye anayetaka kwenda kuitafuta hiyo tafasiri aende mahakamani. Mahakama iko hapo, hutaki kwenda, alafu namwambia Magufuli ingilia. Sinenda mahakamani wakatoe tafasiri iliyo ya haki. Kwa hiyo siingilii, nitaendelea kukaa kimya. Jukumu langu kama amiri jeshi mkuu ni kuhakikisha usalama wa Zanzibar, Pemba na Tanzania unaimarika.
Katika mkutano huu ambao ulikuwa na neema kwa mkoa wa Dar es Salaam baada ya Rais Magufuli kutangaza kusaidia mkoa wa Dar es Salaam kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 100 ili kusaidia masuala ya elimu katika mkoa huo. Suala la kuboresha miundombinu ya barabara halikuachwa kando.
Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze ile ya njia 6, upembuzi yakinifu umeshamalizika, design imeshamalizika, transaction advisor wa kusimamia ule mradi ameshamaliza kazi yake. Kuna makandarasi zaidi ya 12 wameomba kujenga, na ile barabara itakuwa na njia 6 na itakuwa na flyover 7.
Rais Magufuli alienda mbali zaidi kwa kuwakumbusha wananchi kuwa kasi ya utendaji wa serikali yake si nguvu ya soda. Sekta ya habari pia haikusaulika.
Yako kwa kweli, magazeti mengine mtu anaandika mpaka unashangaa, unajiuliza huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania? Yeye kila kitu ni kuichafua tu Tanzania, kana kwamba yeye pakitokea machafuko hapa ana mahali pengine pa kwenda kukaa. Lakini kwa ujumla vyombo vingi vya habari vimekuwa very supportive.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wazee mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam uliojumuisha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambao nao walipata fursa ya kuzungumza na wazee hao.
Na kama tulivyokuwa tukisema siku zote, hatutawaangusha. Tunazungumzia leo mafanikio ya siku 100 katika ofisi. Naomba niwaahidi mwendo huu utakuwa ni wa kudumu.
Tutawatumikia, tutawahudumia na wala msiwe na mashaka.
Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.